Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine kukutana pamoja tena katika kipindi cha Sifa. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu tuweze kubariki ama kubarikiwa na uimbaji hapa. Nina vijana wanaotokea maeneo ya Migori, kanisa la Midot, wamekuja hapa ili waweze kutubariki na nyimbo zao. Hivyo basi bila kupoteza wakati, naomba kwamba tuweze kuwapa nafasi kwa utangulizi tu waweze kutuanzishia na nyimbo mbili, kisha baadaye pengine tutakuwa tunasemezana. Mwenzangu Fred hajafika, lakini akiwasili bila shaka ataungana nasi pengine katika mapumziko kidogo. Lakini kwa sasa bila kupoteza wakati, wacha niwape vijana hawa tokea kanisa la Midot nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao mbili, kisha tuonane baada ya nyimbo hizi. Usiende mbali.
Njia nyembamba tena yasonga, Bwana ameahidi kuonyesha njia. Akutane na shida, akupe heri. Ndiye Mungu wa yale yasiyowezekana, Imanueli. Njia nyembamba tena yasonga, Bwana ameahidi kuonyesha njia. Akutane na shida, akupe heri. Ndiye Mungu wa yale yasiyowezekana, Imanueli. Ataonyesha njia pasipo njia, hata kwenye tanuru ndani ya moto, katika giza nene, Mikaeli upande wako, Imanueli yunawe, utashinda. Ataonyesha njia pasipo njia, hata kwenye tanuru ndani ya moto, katika giza nene, Mikaeli upande wako, Imanueli yunawe, utashinda. Mungu atamkaye vile vile vikawa, Ebeneza amini na atatenda. Aletaye faraja kwa wanyonge, ndiye Mungu wa yale yasiyowezekana, Imanueli. Ataonyesha njia pasipo njia, hata kwenye tanuru ndani ya moto, katika giza nene, Mikaeli upande wako, Imanueli yunawe, utashinda. Ataonyesha njia pasipo njia, Kwenye tanuru, ndani ya moto. Katika giza nene, Mikaeli upande wako, Imanueli unawe, utashinda.
Imanueli, Imanueli, Imanueli,
Ataonyesha njia pasipo njia, hata kwenye tanuru, ndani ya moto. Katika giza nene, Mikaeli upande wako, Imanueli unawe, utashinda.
Imanueli, Imanueli.
Petero, Petero, fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero.
Mara ngapi mwanadamu unamkana Mungu muumba wako, unamkiri kwenye kinywa chako, lakini moyo mbali naye. Pendo mali amekupa, uhai na neema bure bure, lakini wewe bado unamkana. Jichunguze kwa makini.
Tafakari mapenzi yake Bwana,
Anakupenda,
uone alivyokutenda wema.
Yeye ni mwema,
Tafakari mapenzi yake Bwana,
anakupenda,
uone alivyokutenda wema.
Yeye ni mwema.
Na wewe
Petero, Petero, fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero.
Sikiliza, sikiliza, wewe unayedhani umesimama, angalia kwa makini, wewe waanza kuporomoka, sababu umenisahau, umegeuka upande.
Umejawa na kiburi, je, wafahamu utaanguka? Nawe unyenyekee kwake Mwokozi, lisha kondoo za Mungu Baba. Petro, e Petero, tafakari ulikotoka,
Tafakari mapenzi yake Bwana,
Anakupenda,
uone alivyokutenda wema.
Yeye ni mwema.
Tafakari mapenzi yake Bwana,
Anakupenda,
muone alivyokutenda wema.
Yeye ni mwema.
Na wewe
Petero, Petero, fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero, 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 fikiri kwa makini ukumbuke, rehema na neema nimekupa, lakini bado wewe wanikana. Petero nakwambia, lisha kondoo wangu. Petero.
Mtazamaji, wanasema music made in Luoland. Fred, unakubaliana na hayo?
Wacha tu. Ni kweli.
Eh?
Mziki Petero, Petero.
Unasikia wanatoa sauti nzuri sana wale kaka wawili. Zile sauti imenivutia sana. Sijui kama una huo uwezo, kwa sababu mimi nitakubali sina huo uwezo, sikubarikiwa.
Wajua ni kama hizo sehemu wanapenda hizi nyimbo za kusolo. Kuna kwaya moja sijui kama wanakwaya wanaweza ijua. Ukitoka Rongo unateremka, ukienda kupanda hivi, kuna kanisa iko hapa inajiita Dudu. Dudu SDA.
Dudu Dudi.
Ni Dudu, ni Dudu. Maanake hiyo kwaya ilikuwa inaitwa Dudu.
Inaitwa Dudu.
Ni Dudu bwana. Nakwambia ni Dudu. Sasa hii kwaya kuna wakati walikuwa wanaimba. Kuna jamaa moja nafikiri sijui kama yupo bado. Lakini huo wimbo sijui kama mtaijua. Nitataka kujua kama mnatoka hiyo sehemu.
Kama hawajui utatufunza, hebu tuende.
Bas. Mimi ndo na solo sasa. Kama mnaujua mtanifuata mimi. Niwaambie jambo moja la hakika, sema ndugu. Bas, wanaujua bana. Hata sasa niweke key ile keyboard sijui nilisahau keyboard, ningefanya kubofya alafu nika Hiyo sasa ni kama ni C sharp ile, lakini hujui hizo mambo fulani.
Aimba sasa vizuri. Twende tu hivyo hivyo. Hiyo sina habari, kwa hiyo wewe naendelea tu.
Haya. Niwaambie jambo moja la hakika, sema ndugu, sema neno juu ya wokovu wangu, sema wote wasikie, hukumu inakuja, watu watahukumiwa juu ya matendo yao, sema wote wasi. Oh, jambo hili ni hakika, ni onyo kwa watu. Bwana amekusudia hukumu ya haki. Kila ngoja bwana, tendo litahukumu.
Ngoja tukazie. Fred, umechukua kipindi sasa imekuwa chako.
Na kuimbia babu, ndugu yangu, huo wimbo katika huko. Alafu hapo alikuwa akifika hapo anasikia anasema jambo.
Sasa wacha nikuulize, ni mwaka gani huo? Miaka ya 70, 90, 2000, ni miaka ipi hiyo?
Sasa hapo
Hapo imekupiga chenga kidogo.
unajua unataka kusema umri wangu bana mbele ya umati.
Lakini miaka
Lakini ni miaka ya 90 hapo.
90 pale. Kwa hiyo ilikuwa inavuma.
Hiyo kwaya ilikuwa inavuma sana Dudu. Alafu wakati huo hakukuwa na CD.
Watu walikuwa wanacheza cassette. Ushaona?
Mhm.
Cassette. Na unajua nitakupigia wakati mmoja story ya hizo cassette.
Mimi sitaki tuseme mengi. Hawa tunataka watuimbie siku hii ya leo. Nataka tuseme mengi katika sehemu ya pili, lakini kwa sasa tunapoenda mapumziko kidogo, wacha watuimbie nyimbo mbili tuende mapumziko, kisha tukirudi baada ya pumziko hilo tuweze kusema mengi kuhusu zile nyimbo na pengine kwaya hii, kwa sababu hatujawatambulisha hawa, tutawatambulisha katika sehemu ya pili.
Okay. Na pia wajulishe, unajua maanake ni kweli, ni kweli. Okay. Unajua nilichelewa nikafikiria umewatambulisha, kumbe ulikuwa unaningoja.
Mtazamaji, sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nakusubiri.
Ah, sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Haya, mtazamaji, usiende mbali kwa sababu wache tuwape nafasi waweze kutuimbia nyimbo zao mbili, kisha tuende pumziko kidogo. Lakini tunaporudi baada ya mapumziko hayo, nitakuwa ninakujulisha hawa ni akina nani, wanatokea wapi, kisha tuweze kusema mengi, kwa sababu Fred hapa yeye ni kama library ama archives yetu. Tukitaka kuenda nyuma tulikotoka, tunamshika Fred hapa kidogo na turudisha nyuma kidogo. Kwa hivyo nyimbo mbili, kisha baada ya hapa tunapumzika, kisha turudi na sehemu ya pili.
Kila ninapoamka napatwa na wazo, nikitazama dunia, meli Titaniki imegonga mwamba, yaenda kuzama, na nahodha wake amelewa sana dunia yetu. Kila ninapoamka napatwa na wazo, nikitazama dunia, meli Titaniki imegonga mwamba, yaenda kuzama, na nahodha wake amelewa sana dunia yetu.
Sikia, sikia ewe ndugu yangu, dalili yake mvua ni mawingu.
Kila asomaye neno lake Bwana ataelewa nyakati hizi. O dunia inaomboleza, o dunia ni kigeugeu, dunia ya wayawaya tu kama machela. Mwenzangu kimbia, twende mlima Zayuni tupumzike, aha, tupumzike. O dunia inaomboleza, o dunia ni kigeugeu, dunia ya wayawaya tu kama machela. Mwenzangu kimbia, twende mlima Zayuni tupumzike, aha, tupumzike. Tuyaonapo mambo ya leo ndugu yangu, tuyatafakari yaliyonenwa na Yesu. Heri asomaye atayafahamu, na mwenye hekima na ataelewa. Jihadharini. Tuyaonapo mambo ya leo ndugu yangu, tuyatafakari yaliyonenwa na Yesu. Heri asomaye atayafahamu, na mwenye hekima na ataelewa. Jihadharini.
Simama, simama, simama kwenye neno, japo pepo dhoruba kali zivume.
Ijapo machungu hayalinganishwi na utukufu tutapokea. O dunia inaomboleza, Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Kwako naja jinsi nilivyo, ni mnyonge kweli, ni mwenye dhambi. Na sasa nyumbani ninarudi, nipokee na kusihi. Kwako naja jinsi nilivyo, ni mnyonge kweli, ni mwenye dhambi. Na sasa nyumbani ninarudi, nipokee na kusihi. Na sasa Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, pokea shukrani, shukrani, pokea utukufu, Baba uhimidiwe, nakupenda, naja nilivyo, unifinyange upendavyo.
Haya, mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili tuweze kutamatisha kipindi hiki. Naamini kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Ni wana Midoti wanatokea maeneo ya Migori. Sijui mnatokea Migori upande gani? Itakuwa vyema tukijua kidogo kuhusu mnakotoka. Ni kwaya ya kanisa, ni kikundi? Nani atazungumza kwa niaba yenu? Pengine kiongozi, utasimama tu ili tuweze kuwatambua kidogo. Watambulishe.
Okay. Kwa majina naitwa Martin Nyagowa kutoka Midoti. Midoti ni kanisa chini ya wilaya Wasio, Migori Station, Ranen Conference.
Hebu zungumzie juu ya kwaya hii. Ni kikundi kikundi cha waimbaji, ni kwaya ya kanisa, ni ninyi ni akina nani?
Hawa ni vijana wa kanisa, youth choir, kusema kwa lugha ya Kimombo. Ya, sasa tunatoka kwa kanisa, si kikundi nje ya kanisa,
Sio kikundi ambacho iko nje ya kanisa. Ni vyema. Pengine nipe mtunzi tu mmoja tuzungumze naye haswa huo wimbo ambao umepita. Nani angependa kutuelezea mawili matatu? Pengine kama kuna dada. Dada, naona wewe una kipaza sauti. Hebu washa kipaza sauti tuzungumze nawe kidogo. Utasimama kidogo. Ndugu yangu wewe unaweza keti basi. Huyu dada, ama ukiwa umeketi pia ni sawa. Pengine jitambulishe kwanza.
Unajua lazima ndugu yangu Chacha ukue uangalie mambo vizuri.
Lazima tufanye balancing.
Lazima ufanye balancing na lazima tena ujue mdomo si Kiswahili si mdomo chetu.
Nataka ni ngoja usiende mbele, gari utagongwa ndugu yangu.
Haya.
Haya, Zungumza kidogo tuweze kusema nawe.
Oh, unaona?
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Jacqueline Komora. Mimi ni mmoja wa Midot Youth Choir.
Hebu zungumzia wimbo ambao umekwisha, nyimbo ambazo umekwisha imba. Ujumbe gani uko pale?
Tumeimba O Dunia, iko kwa volume 13.
Petero.
O Dunia tulipoandika nyimbo hiyo, mtunzi wetu ameketi nyuma kidogo. Lakini maana yake ni kuwa tunasikitika sana kwamba dunia ina machanganyiko ya tabia zenye hazifurahishi Mungu. Inasikitisha Mungu sana kwa sababu yeye ndio aliumba dunia, ila lakini tunaenda kinyume na matendo yake Mungu. Sasa tunasikitika, tunaimba kwenye huo wimbo, tunasikitika sana kuona dunia inawayawaya wakati muda unayoyoma unaisha.
Umejaribu sana, nashukuru sana. Fred amesema dunia ina machanganyiko nyingi sana. Ni machanganyiko ama mchanganyiko?
Nilikuambia kuna mambo unafaa kuwa unaweza
Kiswahili sio midomo yetu.
Sasa wajua wanakaribia pale Hispania, lakini kidogo naona wamejaribu. Hata nyimbo zao ziko sawa kabisa.
Amejaribu. Naona hata nyimbo zao lugha pale sanifu wameimba vyema.
Nafikiria huyu ndugu ndio mtunzi huyu. Manake namuona kidogo ametulia, alafu ako sawa. Ndugu yangu, kama ule wimbo umeimba ni Petero ama ni nini?
Petero.
Petero.
Yeah.
Ni nini ilikusukuma kwa huo wimbo?
Okay, naweza kulizungumzia mimi kibinafsi, lakini mtunzi yuko hapa kando yangu.
Basi mpe mtunzi.
Mtunzi acha asimame tumuone.
Mtunzi tafadhali.
Yeah.
Simama.
Petero, ni nini ilikusukuma?
Asante sana. Petero ni kama mojawapo wa mwanafunzi.
Wa Yesu.
Najua yeye alisumbua Yesu sana wakati Yesu alikuwa humu duniani.
Okay.
Lakini Yesu alimwonyesha huruma, akamwonyesha upendo. Mpaka Yesu akamwambia siku moja, wewe utanikana. Lakini hangeweza kuelewa wakati ule. Hadi wakati Yesu aliposhikwa na maaskari nao anaelekea msalabani, ndipo Petero akaanza kumkana. Ukifuata historia ya Petero vizuri, unaweza mkuta kuna mahali alienda akakaa akiota moto fulani. Naye msichana mmoja akamuuliza, si huyu tulikuwa tunamuona akitembea na Yesu?
Akakana kabisa.
Akasema mimi sikuwa pale. Alimkana Yesu karibu mara tatu.
Aha. Ndio ujumbe ambao mna upo katika.
Ndio ujumbe ndio tunaweza kufikisha siku hii ya leo, ni kuwa sisi pia Bwana Yesu ametuonyesha upendo, ametuonyesha wema na rehema, ametupa, lakini bado tunamkana tu.
Kweli.
Aibu iliyoje Fred. Wacha tubariki na nyimbo mbili.
Karibuni.
Lakini kuna jambo ambalo hatujalizungumzia. Tukirudi lazima unielezee, maanake umesema kaseti zile utatuambia mawili matatu kidogo. Haya, mtazamaji, nyimbo mbili kidogo kutoka kwa wana Midoti. Usiende mbali, tunarudi baada ya nyimbo hizi mbili tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki. Barikiwa kwa njia ya kipekee.
Baada ya kifo cha Ehudi, Israeli kama si Bwana Mungu naye akawatia mikononi mwake Sisera, wakamlilia Mungu wao, turehemu twaangamia, oh, pamoja nawe tutakwenda, vita si vyetu ni vya Mungu. Sisera, ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Sisera, ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake.
Safari ya kwenda mbinguni analeta vitisho vingi, lakini Mungu yu karibu. Yeye ni Alfa na Omega, apigania watu wake. Mpe Yesu machungu yote, vita si vyetu, ni vya Mungu. Sisera ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Sisera ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Sisera ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Sisera ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Sisera ewe Sisera, siku zako zahesabika, mbinu za Jaeli ujanja tu, uhai wako mkononi mwake. Maajabu ya Mungu ni mengi, yeye anatupigania. Apako hera Nyasaye Wuora mochiwo na rohone, malo kokuyo na bedo mor koweyo na richona, kata mudho olil manade, osesingo nobed buta. Omiya ler marieny e mudho, kendo ber e kar richo. Omiya mor e sa mar kuyo, ogolona luoro mar tho. Omiya ler marieny e mudho, kendo ber e kar richo.
Awero hera majawana manotho e yath ni an, ni mondo kobedo e chunya nogonya kuom twech duto.
Obiro waro joma richo, obiro konyo chuny mool, omiya mor e sa mar kuyo, kendo ber e kar richo. Omiya mor e sa mar kuyo, ogolona luoro mar tho. Omiya ler marieny e mudho, kendo ber e kar richo. Apako ber mar wach Injili monyisa weche mamit, nomiya mor manyiso lerna kama nade ma antie.
Haya, mtazamaji, tunaelekea tamati mwa kipindi hiki, lakini kabla sijaondoka, pengine lazima watuelezee wimbo huo. Unajua Biblia Paulo anasema kwamba ikiwa kuna yule atazungumza katika ndimi, lazima kuwe na yule ambaye anatafsiri. Kwa manufaa yangu mimi mwenyewe na kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama pale nyumbani, lazima watupe maelezo wimbo huo ulikuwa unazungumzia nini, ili tuweze kuelewa kiundani kidogo.
Yaani haukusikia kitu hapo?
Sijui kama kuna chochote wewe ulipata.
Unataka mimi nitafsiri?
Nipe pengine mawili matatu.
Acha tu nimpe kakangu tuelezee kidogo kwa kifupi huo wimbo.
Haya, kwa ufupi wimbo huo unazungumzia nini?
Wimbo huo unazungumzia kuhusu upendo wa Bwana.
Ehe.
Upendo wa Bwana unatutoa hata tukiwa kwenye shida. Wakati tunapokuwa na huzuni, Bwana ako karibu, anatuonyesha upendo. Sasa huu ni wimbo wa sifa. Kwa kusema kweli, tunamsifu Bwana kwa upendo wake.
Una Aha.
Anatupa furaha wakati wa shida.
Aha. Kwa hivyo unazungumzia upendo wa Mwenyezi Mungu.
Nazungumzia upendo wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, wacha nitupe kwake Fred. Fred, unajua unazungumzia upendo wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haya, fungu la kukariri kwa maana jinsi hii.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. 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 Bas ndio huo.
Hapo sasa.
Ningekuwa na yule mtu kutoka maeneo ya Kisii angetuelezea pia, wao wanaisema vizuri sana.
Unajua ingekuwa zile nyakati zile hapo hatungepata mtu wa kutuelezea huo wimbo unamaanisha nini.
Eh?
Maanake unajua hizo siku zilikuwa, lakini zilikuwa siku nzuri, maanake zilikuwa saizi hapo kama hii kwaya ingekuwa inarekodiwa na cassette. Cassette.
Nielezee juu ya kaseti maanake ulikuwa umegusia.
Unajua cassette. Unajua kulikuwa na mikutano, kama ni makambi, kama ni mkutano wa conference, kama ni mkutano wa nini, basi ndio utajua kuna watu wana radio.
Ehe.
Ile zilikuwa zinakuja national. Na unajua ile national ilikuwa inawekwa cassette moja, sio? Alafu imewekwa kitambaa ya yellow hapo juu. Alafu baba anakuja ameishikilia hivi, anaifinya. Ameweka cassette ndani ya C60. Na mwingine pale ana Sony ile la speaker mbili. Na ina record pande hii na pande hii. Basi kila mtu amezipanga. Sasa zingekuwa zimepangwa hivi, kila mtu mwingine ameshikilia hivi, mwingine amemzuia mwingine. Alafu jamaa anaifinya record. Kwaya inaanza. Mwalimu ana pitch. Mchungaji, mchungaji. Hizo zote ziko kwenye hiyo cassette unajua. Maana sasa huwezi stop. Mchungaji, mchungaji, mchungaji mpenzi, mchungaji.
Ehe. Yote inashikwa.
Assume ni mwalimu wa kwaya sasa.
Ehe, ehe.
Mchungaji, haya twende 3 off down. Mchungaji mpenzi ukuita. Kidogo anasahau anasema cut cut. Ule jamaa anasahau kuweka ile stop. Ka!
Babo ni enzi zetu.
Hizo ndo tumetoka mbali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tumetoka mbali.
Watu hutoka mbali na sasa hata
So tunataka kushukuru Mungu maanake tumetoka mbali. Maanake ulikuwa una rekodi ile sermon ya pastor, una rekodi inaisha. Umebeba kaseti zako za C60, C90, umeziweka, umezipanga hivi. Lakini bado ninazo, siku moja nitakuletea.
Unajua sitaki niseme mingi na Fred kwa sababu yeye ana mambo mengi sana. Kwa hivyo wacha tumalizie pale Fred.
Ni kweli.
Tuwape nafasi waweze kutufungia kwa sababu muda wetu kiongozi ananiambia kwamba muda umekwisha.
Na nyimbo
Kwa hivyo tumalizie hapa kwa siku hii ya leo. Wewe najua nikikupa nafasi hautamaliza siku hiyo.
ya
Neno lako la mwisho tunapofika tamati.
ni kwamba uimbaji ni nidhamu, na naona mko na nidhamu na Mungu awabariki. Mtunzi, nimegundua kitu kimoja. Biblia unaisoma, maanake hizo nyimbo zenu utunzi wake uko makini sana.
Ni msomaji wa Biblia sana.
Ni msomaji wa Biblia sana, na bila kusoma Biblia ni kwa sababu hauwezi tunga wimbo hata mmoja.
Asante. Hakuna.
Haya, nyimbo zenu mbili alafu tutamatishe.
Haya, wanatupa nyimbo zao mbili za mwisho. Sisi tumemalizia hapa kwa leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Umesongwa na fedheha za dunia, umekosa faraja. Siku zote unahangaika, giza nene limetanda njiani. Rafiki, japo safari ni shida, umtegemee Mwokozi wako. Japo safari ni shida, umtegemee Mwokozi wako. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Tulia kwa Yesu, usichoke, utegemee ushindi toka juu. Majaribu yapo mbele yetu, Bwana Yesu yupo, tutayashinda. Kwa kweli hata tufani zivume, umtegemee Mwokozi wako. Hata tufani zivume, umtegemee Mwokozi wako. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Iko siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Iko siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Iko siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Iko siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Aliahidi hatakawia, anavumilia mtu Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Aliahidi hatakawia, anavumilia, mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Ipo siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Japo ni makali, japo ni machungu, tulia, tulia, tulia kwa Bwana. Ipo siku moja tutafarijika, tumaini la milele. Aliahidi hatakawia, anavumilia, mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Aliahidi hatakawia, anavumilia, mtu asipotee. Japo ni machungu tunayo, tulia, tuliza moyo, tulia kwa Yesu. Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika. Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika.
Duniani kumejaa shida nyingi, vifo, njaa, maumivu ya kila kona. Ewe Bwana, utushushie rehema, utujazie neema, safari ya mbinguni. Aha.
Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika. Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika.
Mpaka lini tutaona mambo haya? Ukatili, ukabila na ufisadi. Kwa nini Bwana twapitia mambo haya? Safarini kuna shida, safari ya mbinguni. Aha.
Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika. Jipe moyo japo ni machungu sana, tegemea Bwana Yesu peke yake. Vumilia japo kuwa ni gharama, kaza mwendo, si kitambo tutafika.
Usilie, Mungu yu pamoja nasi we.
Ujira wetu unatungojea pale.
Waliao sasa wawe watulivu we.
Imanueli, Mungu yu pamoja nasi.
Usilie, Mungu yu pamoja nasi we.
Ujira wetu unatungojea pale.
Waliao
Emanueli, Mungu yu pamoja nasi. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu.
Dada songa,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu.
Songa,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu.
Mama songa,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu.
Baba songa,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, pambazuko karibu.